Maswali yote.
Swali gani unataka kuuliza? Swali gani unataka kuuliza?
Ni kwamba amejiandaje kuwa mke? Umeuliza?
Sijamuuliza kweli.
Auliza.
Very very beautiful. Kutoka New Generation Hall, siku hii ya leo ni send off ya Emiliana Kamanjenzi.
Bwana, bado hatua moja tuseme Emiliana she's off to the market. Usiku wa tabasamu kwa ndugu jamaa na marafiki kuungana kusherehekea send off ya Emiliana, kumtakia heri kwenye hatua nyingine ambayo ni kufunga pingu za maisha. Gonga cheers, mkumbatie mwenza wako, halafu burudani iendelee. Ukafika ule muda muafaka wa kumtafuta wa ubavu. Hapa Emiliana jasho lilimtoka kidogo. Hakika ilikuwa ni ya kupendeza sana. Burudani mbalimbali zilipendezesha shughuli hiyo, bila kusahau kula na kunywa. Nani asiyependa hii? Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua. Haya ni baadhi ya matukio katika send off ya Emiliana.
Nimefurahi sana kwa sababu ni siku ya kipekee kwenye maisha yangu. Wanadamu tuna sherehe tatu. Sherehe ya kwanza kuzaliwa, sikujiona wakati nazaliwa wala sikuona chochote, lakini watu walifurahia kuja kwangu duniani, wazazi na ndugu. Sherehe ya pili ni hii ambayo naenda kwenye mwelekeo leo. Nilikuwa naagwa na familia, lakini naenda kwenye ndoa. Ni sherehe pekee ambayo ninaifurahia kwa kuona ndugu zangu wakifurahi pamoja na mimi, wakisherekea pamoja na mimi.
Okay.
Na sherehe ya tatu inajulikana ni kifo. Sitoona watu wakinifurahia, watanizungumzia mazuri sitoona, watanifurahia, watahuzunika sitoona. Lakini sherehe pekee niliyokuwa natakiwa kuifurahia au natakiwa kuifurahia ni hii. Kwa hiyo nimefurahi kutoka moyoni.
Umenijibu kimedia ila watu wa media. Sawa. Nataka unipe sababu tano ambazo zimekupelekea umuamini kama yule ni mtu sahihi kwako.
Kwa macho ya kibinadamu, na siwezi nikasema nilimwamini tu ghafla. Ilichukua muda mrefu tukamwamini, tulianza urafiki, tukafika kwenye mahusiano, baadaye tukafika kwenye familia za pande zote mbili, wakafahamu kwamba mimi nina mwenzangu na yeye upande wa kwao wakafahamu kwamba ana mwenzake, na mwisho wa siku tukaweza kufikia hatua hii.
Okay.
Na kwenye uaminifu ni Mungu. Ninamuomba Mungu, tunamuomba Mungu, tunasali pamoja. Shit happens.
Yeah, sure.
Yeah, shit happens. Kuna muda, kuna ups and down, lakini mwisho wa siku kuna ile power of love imetuweka pamoja. Tunaenda, tunasolve, tunakuwa pamoja kama hivi, na tumeweza kufikia hivi siku ya leo.
Sitaki kujua umri wako. Hii nafanya kwa ajili ya wasichana ambao pengine watamani hili litokea ambalo limetokea kwako. Nitajie tu namba yako ya kwanza ya umri wako ni ipi?
3.
3. Manake ni umri sahihi wa wewe kwa hichi ambacho kinaendelea leo.
Umri sahihi siwezi nikasema 3. I wish kwenye 20s kule, si 25, si wapi, ningeweza kufikia hichi nilichofikia leo, lakini kila kitu kinapangwa na Mungu.
Sure.
Yeah, it's God time.
Na leo imeweza kufikia hivi. Kwa hiyo umri, hakuna umri sahihi wa kuingia kwenye ndoa. Yeah, hakuna umri sahihi, ila wakati wa Mungu ndo wakati sahihi.
Okay.
Na naamini kwamba huu ndo wakati sahihi ambao Mungu amenipangia mimi kwenda kuingia kwenye maisha ya ndoa.
Maana kwa niseme wewe haupo kwenye generation yetu, ila siku hizi wanawake nao wana approach. Wewe ulimu approach kwanza?
Hapana, sijawahi kumapproach.
Mlikutana wapi? Ndio maana yangu ndio hiyo.
Okay. Tulikutana kazini, niliwahi kufanya kazi kwenye taasisi moja ya fedha kwa muda kama wa miezi 6 hivi. Yeah. Nikakutana naye na aliponiona tukawa marafiki. Tulitumia muda mrefu sana kuwa marafiki mpaka tukaja kuingia kwenye mapenzi.
Kwa muda gani mmekuwa marafiki?
Kwa muda wote ambao nilikuwa pale ofisini tulikuwa marafiki. Then nikatoka nikaja kwenye media. Ndio tukaanza mahusiano, lakini pale kazini tulianza ile, alianza ile utani utani. Alikuwa anapenda kunifatafata. Unajua yule mtu anakufatafata nyuma nyuma, like wakubwa wanafaidi.
Okay.
Yeah, hivyo.
Okay.
Yeah, hapo anamezea. Yeah.
Kwa ndugu yake kuingia hiyo.
Yeah. Yeah.
Okay, sawa. Nataka uniambie kitu kimoja ambacho alishai kukukwaza kiasi kwamba ukasema hapana huyu mwanaume, lakini baadaye ukakaa chini ukafikiria ukasema no, she's right.
Makwazo ni mengi ndugu mwandishi. Siwezi kuelezea kitu gani kikubwa kilinikwaza mpaka nikasema hapana. Tunagombana, tunasameana, tunablokiana, tunablokiana.
Waga mkigombana nani wakaga kwanza kumplease mwenzake?
Mimi nina kitu kimoja. Sijui
Maana nasikia wanawake wana ego, sio mchezo. Hasa wanawake wazuri kama nyie.
No, mimi sijui. Katika moja ya vitu ambavyo alinipendea, sijui kununa.
Oh.
Yeah, mimi ni yule mtu na kuchana.
Okay.
Bwana, umekosea.
Okay.
Umenikosea sana, sijapenda. Alafu life goes on. Kwa sababu sisi wote binadamu tuna mapungufu.
All right. Okay.
Sijakamilika, hajakamilika. Kwa hiyo sijawahi kusema kwamba hichi amenikosea, hichi basi tena. Kuna kuzira, kununa kupo, lakini tunaenda tunarudi. Yeah.
Unatamani kitu gani kikubwa kitokee kuelekea kwenye ndoa yako? Kwa sababu hii ni send off.
Kitu kikubwa ninachotamani kwenye ndoa yangu, kama nilivyozungumza pale mbele, I can't wait for the day nitachukua simu yangu nitamsave husband.
Okay. Okay. That's beautiful.
Tangu nizaliwe sijawahi kumsave mwanaume husband au hubby.
Okay.
Hata yeye pamoja na kuwa tuna mahusiano ya muda mrefu sijawahi kumsave hivyo. Yeye amenisave, huwa ananisave hivyo like wife, kwa sababu yeye ana uhakika.
Okay.
Mwanaume ni mtu pekee ana uhakika, anajua anamuoa nani. Lakini mimi sijui, sina uhakika, kwa hiyo sijawahi. Kwa hiyo ile kubadilisha ile jina ambalo anatumia sasa hivi nilomsave la kimapenzi kwenda kwenye mume, nikaweka na emoji, I can't wait that day.
Okay. Tunamalizia interview yetu. Kwa nini umemnunulia Biblia? Nataka kufahamu kwa sababu nimeona pale mbele umwambia bwana hii Biblia na vitu kama hivyo, alafu pia ukampa na jazz kizingatia tuna dabi hapa inakuja hivi karibuni. Kwanza kwa nini umemnunulia Biblia? Tuanzie hapo.
Nimemnunulia Biblia. Mume wangu mtarajiwa ni mtu ambaye anasali, tunasali, lakini huwa tunaenda ibadani pamoja. Kwa hiyo mimi napenda kubeba Biblia. Yeye anapenda kutumia simu. Kwa hiyo kile kitendo cha kuchukua simu akafungua, sawa, the future is mobile, kila kitu kiko kwenye simu, lakini kuna namna ukishika simu alafu ikaingia text inakuhamisha kwenye uwepo wa lile neno la Mungu, unahama.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Yeah, unatoka kabisa. Au inawezekana unaweza ukatoka. Kama wewe hapo labda anakutumia message rafiki yako, ile dili limetiki, niko mahali fulani, unaweza kuchomoka.
Sahihi.
Akaangalia hivi, hivi, unashangaa mtu kanyanyuka hayupo.
Namna gani?
Kwa hiyo kile kitu kilikuwa kinanichukiza, ndio maana nikasema okay, like hii Biblia naiona nzito, nikaamua kumtafutia Biblia ambayo ni portable.
Ataenda nayo kanisani na kuweza kuwa makini na asiweze kutoka kwenye uwepo.
Unafikiri ni vitu gani ambavyo vinampelekea mpaka mwanaume aone kama huyu mwanamke ni sahihi?
Vipo vitu vingi. Kitu cha kwanza kabisa ni uvumilivu.
Okay.
Yeah. Kumvumilia wakati wa shida, sana sana shida, wakati wa shida.
Hapo kuna shida hapo. Dada zetu sasa hivi hawavumilii.
Akikosa kama unacho ukaweza kumsapoti, na sio muumini wa kwamba mwanamke ndo awe anatoa kwa mwanaume, lakini kuna muda kumvumilia na kumfichia madhaifu yake. Na kitu kingine tukitoa uvumilivu, upendo wa dhati.